Yes. Bonjour. Bote. Mwalimu. Bote. Tuko Lingala. Amina. Tumeambiwa tujue lugha. Amina. Nitataja salamu alafu utaniambia ni ya wapi. Amakuru. Amakuru. Tuko Rwanda. Amina. Amakuru nasema meza. Amina. Ni meza. Amina. Amakuru. Amina, amina. Mumeze meti. Mumeze mute. Ni meza. Amina. Yaani mko aje? Mumeze bite. Yaani mumeze mute. Amina. Ni Kirwanda bado. Amina. Haleluya. Amina. Idirade. Bwana hiyo mnaijua. Eh? Muriega. Ikutile na uru. Maondo mesa. Mwaseo. Unakuwa ni museo. Amen. Amina, amina, amina. Hola. Hola. Tuko Spain. Amina. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Oh, ni hao. Sawa. Tuko China. Amina. Guten Morgen. Amen, amen, amen. Kumbe watu hapo. Amina. Buen dias. Buenos dias. Buenos dias. Amina. Amina. Ciao. Ciao. Tuko Italy. Amina. Tuko Italy. Amina. Amina, amina, amina. Ubarikiwe kwa hayo machache. Amina. Okay, Beyek. Beyek. Mko tayari? Eh? Beyek. Amina. Tuko bado kule kwa mtumishi. Amina. Kwa tumeandika hiyo. Siwezi weka kwa watu kwa akili yote. Amina. Hata mimi sijui. Amina. Okay, wewe Chaklendo. Tunaanza. Amina. Amina. Wewe Chaklendo. Amina. Wewe Chaklendo. Tunaanza mahubiri. Amina. Mama ni kama amenishika lakini sijaitamka vile. Mtumishi nimeikosea kidogo. Amina, chapcha. Yeah. Chapcha. Mbona nimeikosa hiyo? Lakini ni vile huwa ni ngumu. Ni vile huwa ni ngumu kidogo. Naifundishwa lakini haifiki. Amina. Wananifundisha kweli kule. Najua tu manato hiyo siwezi sahau. Amina. Amina. Hata kuna nyingine nilifundishwa juzi pale mlangoni siku ya kesha na zimesahau. Amina. Lakini nitapambana. Amina. Tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru siku ya leo kwa ajili ya neno lako Yesu Kristo. Wacha Yesu katutangulia katika neno lako, jina lako likatukuzwe. Wacha tunapokwenda kumega mkate na kunywa damu yako Yesu Kristo, nguvu zako zikakolee ndani yetu siku baada ya siku Yesu Kristo. Tuwezeshe katika wokovu Yesu Kristo. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mko salama? Ni wakati mzuri tunaenda kumega mkate ambao ni desturi Yesu alituachia kwamba tusiache, na ndiyo maana hasa ya kukusanyika ili zaidi tupate kukuzana katika kile ambacho ulikipata na mimi nimekipata. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitaanza na kitabu kimoja, Matendo ya Mitume 23 kuanzia tu kwa moja. Majina yangu ni Festus Kioko Chalo. Festus Kioko Chalo. Karibuni, nataka kubadilisha jina. Naweza kubadilisha jina nikaitwa Kornelio Lawi. Amina. Amina. Naweza kuitwa Kornelio Lawi, na naomba Mungu hiyo roho iweze kunifuata ya Kornelio na Lawi ndani yako. Amina. Sijui wewe unatamani nani katika Biblia. Hiyo ni yako. Amina. Amina. Kornelio na Lawi. Waangalie katika Biblia walichokifanya. Twende.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango 23, hapo penyewe nasema, Paulo akawakazia macho watu wa baraza, akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri Safi kabisa, nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi.
Naam. Ehe.
Mstari wa pili. Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake.
Naam, hizi ni habari za Paulo wakati amekutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekutana na Yesu katika hali ya kuwatesa wafuasi wa Yesu. Amina.
Amina.
Sasa amepelekwa katika baraza, kwa kuwa baraza limejua kwamba Paulo amebadilika, ameacha kuwatesa wafuasi wa Yesu. Amina.
Amina.
Haya, tuendelee.
Mstari wa 3.
Naam.
Ndipo Paulo akamwambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa.
Naam. Amina.
Wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria.
Hapo tu kidogo. Amina. Amina. Umeielewa kweli? Ukuta huyo ni mtu anaitwa hivyo. Amina. Amina. Umeielewa hiyo? Paulo ako na ujasiri. Amina. Anamuita nani? Kuhani mkuu. Ukuta? Haleluya. Anamuita ukuta uliopakwa chokaa, wewe Mungu atakuhukumu. Haleluya. Maana anaona yuko katika dhamiri safi kwa kila anachokifanya. Amina. Lakini kuhani mkuu, lakini dini, amina, haimuelewi. Mbona umeiacha? Mbona umeasi njia ambayo sisi tumekulia katika hiyo njia? Amina. Ndivyo inavyomaanisha. Amina. Paulo amejawa ujasiri, anamwambia kuhani mkuu, wewe sawasawa tu na ukuta uliopakwa chokaa. Amina. Tusonge tena Lydia.
Nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria?
Wewe umeamuru nipigwe kinyume cha sheria.
Mstari wa 4. Wale waliosimama karibu wakasema, je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu?
Ehe. Yaani una uwezo wa kumtukana kuhani mkuu wa Mungu wewe Paulo, na unajiita Mkristo kwamba una dhamiri safi kweli hiyo? Tuendelee.
Mstari wa 5.
Naam.
Paulo akasema, sikujua ndugu zangu
Sikujua ndugu zangu, sikujua
ya kuwa yeye ni kuhani mkuu.
ya kuwa yeye ni kuhani mkuu.
Maana imeandikwa,
Lakini andiko linasema, andiko ndilo linaniongoza moyoni mwangu. Andiko ndilo limemjaa Paulo. Paulo aangalii cheo, Paulo aangalii ukuu, anaangalia andiko. Umejawa na andiko? Twende.
usimnenee mabaya mkuu wa watu wako.
Usimnenee mabaya mkuu wa watu wako.
Mstari wa 6.
Naam.
Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
Alipoangalia akaona, lakini hata kama nina ujasiri, kuna Masadukayo hapa.
na sehemu ya pili ni Mafarisayo.
Farisayo si unawajua kweli kweli kwamba wameshika dini. Haleluya.
Amina.
Yaani wanamjua Mungu lakini wanaipotosha kwamba kiama haipo. Twende.
Akapaza sauti yake katika ile baraza,
Akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu,
ndugu zangu, mimi ni Farisayo mwana wa Farisayo.
mimi ni Farisayo pia, mwana wa Farisayo pia, yaani damu moja.
Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu.
Sasa ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini ya ufufuo wa watu, kwamba Wafarisayo sisi hatuamini katika kiama. Amina.
Amina.
Sasa tunakwenda kukuhukumu sisi Mafarisayo wenzako, kwa nini wewe unaamini katika ufufuo? Amina.
Amina.
Tuendelee.
Mstari wa 7. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo,
Palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo,
mkutano ukafarakana.
mkutano ukafarakana.
Mstari wa 8.
Naam.
Kwa maana Masadukayo husema ya kwamba
Masadukayo husema ya kwamba
hakuna kiama wala malaika wa roho,
kuna kiama wala malaika hakuna.
bali Mafarisayo hukiri yote.
Samahani. Mafarisayo, Masadukayo ndo wanasema hakuna kiama. Mafarisayo ukiri yote. Amina.
Mstari wa 9.
Naam.
Akawa na makelele mengi.
Pakawa na makelele mengi, yaani ushindani kati ya hao wanaoamini katika kiama na malaika na hao wasioamini kwamba kuna kiama na pia hakuna malaika. Amina.
Waandishi wengine wa upande wa Mafarisayo wakasimama wakateta wakisema, Hatuoni uovu wowote katika mtu huyu,
Naam. Ehe. Hatuoni uovu wowote katika mtu huyu.
bali ikiwa roho au malaika amesema naye, ni nini?
Ehe, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tukatoke, haleluya,
Amen.
katika misimamo ambayo ni yetu ya kale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwamba mimi tumezoea hivi, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu neno limekuja na linakinzana na desturi zetu, tunaweza kuzibeba desturi zetu tukaziweka tu katika neno pale. Haleluya. Roho Mtakatifu angalii ukuu wa mtu, Bwana Yesu asifiwe. Wala aangalii mizizi yenu, Bwana Yesu asifiwe. Wala hajali kinachotokea baada ya kuwa wewe umemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo baada ya kuwa amekutana na Yesu katika ile nuru, haleluya, inatakiwa sasa bila kuharibu wakati abadilishe nia pale pale. Haleluya. Si kwamba aanze polepole akijificha ficha, ni pale pale. Haleluya. Jua ya kwamba panapokuwa pagumu ndipo ushindi unakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Unapopaona hapo ulipo sasa, hiyo mikakati unayoishika ni migumu, jua kwamba ndiyo sasa ushindi wako unaenda kukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia hii injili ambayo unaishikilia, yaani imekunyima uhuru mwingi, jua ya kwamba sasa ndipo uko katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anajikuta katikati ya baraza ya watu ambao walikuwa wakimtuma yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hawezi kuandamana naye tena, wala hawezi kumsapoti tena. Bwana Yesu asifiwe. Panapokuwa pagumu ndipo ushindi unakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Akajikuta katika misimamo ambayo ilikuwa ya kuwaua. Haleluya. Sasa baraza limeitwa ili Paulo aletwe pale. Kuhani mkuu ameshamhukumu. Paulo naye anaonekana kana kwamba amemtukana. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ni mchana wa leo, sijui kitu gani wewe umekishikilia ambacho kinaonekana kana kwamba umedharau heshima au utukufu wa wale ambao walikuheshimu. Haleluya. Wa wale ambao uliwaheshimu. Yaani alikuwa akikwambia hivi, haijalishi ni pastor wa doctrine gani, dini yake ambayo alikuwa akikwambia unamtii, lakini sasa ulitoka, uliacha. Haleluya. Sasa wamebaki ni kukusema, wanakusema. Haleluya. Ni kukushitaki na hili na hili, hunywi dawa, huendi sijui wapi, hufanyi hili, yaani kwamba wewe usongi nywele tena, yaani au promote hayo mambo yao tena, lakini wao ni marafiki zako, sasa wanakutenga hata katika mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Wamekaa katika vikao wanakujadili wewe. Haleluya. Sababu umeshaingia katika imani ambayo ni imani ya kweli. Haleluya. Na hii imani haihitaji wewe tena kuangalia nyuma kwa dakika hata moja. Haleluya. Maana haujui utakapoangalia nyuma. Kiangalia mke wa Lutu kilichomtokea. Haleluya. Anaambiwa tutoke. Haleluya. Twende. Wameshaamuru wale malaika walioingia hapa ya kwamba tutoke bila kuangalia nyuma. Haleluya. Lakini akaangalia. Haleluya. Aliangalia. Haleluya. Aliangalia. Haleluya. Umeangalia? Umeangalia nyuma kwa lipi? Marembo, muguka, pombe, sigara, usherati. Umeangalia kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kidogo.
Mstari wa 10.
Naam.
Ugomvi mkubwa ulipotokea, Yule jemadari akachelea Paulo asije akararuliwa nao.
Naam. Yule jemedari akachelea asije akararuliwa Paulo.
Akaamuru askari washuke na kumwondoa kwa nguvu mikononi mwao na kumleta ndani ya ngome.
Naam. Ehe.
Mstari wa 11. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu.
Ehe. Uwe na moyo mkuu katika kumsimamia Bwana. Haleluya.
Amina.
Katika kumsimamia nani?
Bwana.
Uwe na moyo mkuu. Haleluya. Hebu tuende tena.
Amina. Kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako.
Haleluya. Yaani unapoona ndio kimekita. Haleluya.
Amina.
Mwingine anaangalia nyuma. Hai. Hii kama nilikosea kidogo, amina. Hii kama hapa mimi sikufikiria vizuri. Yaani Roho mwenyewe alikufunulia waziwazi kweli kweli. Lakini hiyo roho alikuwa ni mwingine wakati huo sio sahihi. Lakini sikiza, katika kusimama kwa moyo mkuu, Mungu anakuongezea majukumu mengine. Amina. Anakutoa katika nchi yako, nenda sasa Rumi, uendelee na huko pia. Nataka wapate kusikia. Amina. Sasa huku maadui hawezi kukufikia tena. Haleluya.
Amina.
Hebu twende kidogo hapo. Kuna mahali paliingia kitu kingine baada ya kuwa sasa moyo mkuu wake na Mungu amemtia moyo. Ehe.
Mstari wa 12.
Ehe.
Kulipopambauka,
Kulipopambauka washajua. Washajua wako rohoni, lakini si lazima wajue katika mwili. Ehe.
Wayahudi wakafanya mapatano,
Wayahudi wakaona okay, shatiwa nguvu. Ehe.
wakajifunga kwa kiapo kwamba
Kiapo si mchezo. Ehe.
hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Hatuli hatunywi. Yaani wewe Elena umeacha muguka, pombe, sigara, ukapita. Mama Teresa ukaacha usherati hivi kabisa hivi ukaupita. Sisi tumekutegemea. Ehe.
Mstari wa 13.
Eh.
Nao hao waliowapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 14.
Eh.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee.
Achia hapo kidogo. Haleluya. Watu wangapi? Kwa mtu yupi? Una nguvu gani wewe? Mbona hujitambui? Haleluya. Mbona hatujielewi kwa haraka? Mbona tunayumba tu kwa vitu vidogo? Haleluya. Mbona kitu kidogo kinatuyumbisha? Haleluya. Yaani watu 40, hata ungeniambia at least watu tatu. 40 kwa ajili ya mtu mmoja. Kwani unatingisha kiasi gani? Haleluya. Kwani umewakamata kiasi gani? Hivi tuko hapa sasa hivi leo. Haleluya. Tunajiona wachache, amina. Lakini ushasikia ya Paulo, mtu mmoja huyo. Wewe unajua wangapi wanaketi chini hivi, haleluya, kwa ajili yako tu. Haleluya. Umeshalielewa hilo? Haleluya. Kwa nini unajidharau? Kwa nini unaandamana na vitu vidogo vidogo tu ambavyo hata ukiviangalia hivi, yaani mimi kusuka nywele tu ndio inanisumbua. Yaani ni kitu gani umepigana nacho wewe kikubwa kwamba hiki ukakiona naweza acha Mungu? Haleluya. Yaani hiki kinanishinda mimi hapa, Mungu nakuacha. Haleluya. Sasa unajidharau kwa kipi wewe? Haleluya. Ukijiangalia hivi ni kitu gani kwamba kinakuyumbisha kiasi cha kwamba unasema huyu Mungu kidogo na mslice. Haleluya. Hey. Hebu fikiria hiki kitu, kiangalie. Jiweke katika viatu za Stefano. Jiweke katika kiatu. Hebu nipe Mwanzo 32. Mwanzo 32. Mwanzo 32. Haleluya. Namkuta kijana mmoja ama mzee mmoja anaitwa Yakobo, lakini wakati huo nafikiri pale yuko kijana bado. Nipe 24.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 32 mstari wa 24.
Naam.
Inasema, Yakobo akakaa peke yake,
Yakobo akakaa peke yake.
na mtu mmoja akashindana naye Yakobo akakaa peke yake,
Yakobo akakaa peke yake,
na mtu mmoja akashindana naye
mtu mmoja akashindana na yeye
mweleka hata alfajiri.
mweleka hata alfajiri.
25.
Naam.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Alipoona ya kuwa hamshindi huyu mtu,
alimgusa panapo ububu wa paja lake,
akamgusa panapo uvugu hapa paja lake,
akategua ububu wa paja lake Yakobo alipokuwa akishindana naye.
akategua uvugu wa paja lake Yakobo alipokuwa akishindana naye.
26.
Naam.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Akasema, niache niende, kuna pambazuka.
Akasema,
Akasema,
sikuachi usiponikaribia.
sikuachi usiponikaribia, usiponibariki.
27. 27.
Naam.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema, Yakobo.
28.
Naam.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli,
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
maana umeshindana na Mungu
Umeshindana na Mungu na watu,
na watu, nawe umeshinda.
nawe umeshinda.
29.
Hapo hapo tu. Haleluya. Haleluya. Nipe kidogo. Haleluya. Yaani huyu ni mtu, haleluya. Akaona mfano wa kama mtu mwingine, haleluya. Mungu atakuja kwako kwa njia nyingi, haleluya. Akaenda kushindana na ule mtu kwa vile alivyoona ule mtu utukufu wake sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Akaona kuna kitu ndani ya yule mtu, haleluya. Akaenda kushindana na yule mtu Yakobo mpaka karibia alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na yule mtu alipoona huyu mtu mbona aniachilii, ikabidi akamvunja na pia. Bwana Yesu asifiwe. Akamweka yaani jeraha ambalo kwamba huyu mtu lazima aniachilie. Haleluya. Umewekwa lipi wewe jeraha? Ni lipi limekupata umwachilie Yesu? Haleluya. Hey. Ni lipi limekukuta kwamba unasema mimi narudi? Haleluya. Ni lipi wewe? Haleluya. Umekutana na lipi? Haleluya. Panapokuwa ni pagumu, ushindi. Panapokuwa ni tough sasa, haleluya, ndipo hapo hapo ushindi unakaribia. Haleluya. Yaani unapoona hiyo njia ambayo umeishika ndio ile njia ngumu zaidi ambayo huwezi kuhadithia hata mtu mwingine, unaona hata aibu kuelezea mtu. Sasa hapo juu sasa tumekanyaga penyewe. Haleluya. Haleluya. Usihofu, haleluya. Kuwa na moyo. Mungu anamwambia Paulo, kuwa na moyo, amini. Haleluya. Ya kwamba huyu Mungu unayemtumainia yuko. Haleluya. Atakuvukisha hata kwa hilo ambalo unaliona ni ngumu sana. Haleluya. Sijui umekutana na lipi wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu acha nikwambie kitu kimoja, natoa mfano mmoja. Huu mfano ulitolewa na mtu mmoja, lakini ni mfano wa halisia. Haleluya. Akasema yeye ni pasta. Haleluya. Na mwenzake ni pasta. Haleluya. Sasa huyu pasta mmoja, yaani alikuwa akifika tu pale tu mbele, akifanya tu hivi, roho anashuka. Yaani akitaja tu mambo ya roho, roho anashuka haraka. Haleluya. Lakini huyu mwenzake roho ashuki kwa haraka, inabidi kwa bidii nyingi sana. Haleluya. Kwa maombi marefu sana. Haleluya. Akawa anachunguza, anamuuliza Mungu, ni kwa nini fulani yeye huwa tu aliang'ang'ana? Hata kwa maisha yake tu kiangalia yako tu ni kama anajiendesha. Haleluya. Ndipo Mungu akamjibu akamwambia, unamjua huyo fulani? Babu wa babu yake wamenitumikia mimi, waliasi miungu yao kitambo. Sasa mimi siwezi kuvunja ile ahadi ambayo niliwapea babu zao.
Na huyu akiangalia kwao, Mungu akamwambia, unaona babu yako bado ni mganga? Si unamuona babu yako bado ni mganga? Si unaona? Hapa bado upigane vita, usijilinganishe na mwenzako. Vita yako tofauti. Haleluya. Sasa hiyo ndio kitu imekamata wateule siku hizi. Haleluya. Unaona wenzako yeye mambo yananyua haraka, akipiga maombi hata dua la dakika 5. Yaani kitu mwingine hata huwa ni kunia tu anania. Anawaza tu, ningepata saa hii chai. Nasikia titi kwa simu. Ile deni yako nimekulipa. Anapata chai. Lakini mwingine ndio alipo hiyo deni kama hiyo hiyo, anabidi afunge siku 3. Sijilinganisha na nani? Sasa wewe ni kipi kwako unaweza kusimama uhadithie mtu? Hiki nimekifanya Yesu. Hiki. Haleluya. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Yesu anamwambia Paulo kuwa na moyo mkuu. Japokuwa baraza limekukataa, kuhani mkuu anakuhukumu. Kuwa na moyo mkuu. Baada ya hapa yatakiwa uende na hata Rumi. Haleluya. Baada ya hapa ulipo hapa, Bwana Yesu asifiwe. Yatakiwa na huko mbele uachie kitu. Haleluya. Hey. Haleluya. Wacha kuangalia hapa tulipo leo. Haleluya. Na pasta mmoja nilisikia akiambia watu wake, msubiri neno la Mungu, hubirini neno lenu. Haleluya. Lakini kidogo sikumuelewa vizuri, nataka kumuelewa. Haleluya. Akasema nikishakuhubiria mimi pasta wako, waenda kuhubiri tena neno la Mungu. Haleluya. Mimi nahubiri ya kazi gani? Haleluya. Sasa ukishakipokea hiki, nimesema ukiacha hii, ukifanya hii itakuwa hii. Nenda wewe sasa kaambie watu ukiacha hii, ukifanya hii itakuwa hii. Haleluya. Sio lazima uende sasa nahubiria. Haleluya. Nikamuelewa kwa kiwango cha wale wa. Ndio maana nikasema usiende kama mtu nani, mtu fulani. Haleluya. Utabakia kuwa unashangaa wokovu ni kitu gani. Haleluya. Taka wokovu kama wewe binafsi. Haleluya. Usitake wokovu kama wa mtu fulani. Haleluya. Na ukiutaka wokovu wa mtu fulani, muulize Mungu kafikiaje pale, kama ule ndugu alipomuuliza Mungu. Haleluya. Unataka uitanishwe kama mtu fulani vile anaitanishwa, lakini haujui kwao kilianzia wapi akafikia ali. Haleluya. Haujui vita gani ilipiganwa akafikia pale alipo. Haleluya. Sasa wewe wataka uwe kama yeye kwa dakika hiyo hiyo moja. Haleluya. Ambapo ndo unaingia tu. Haleluya. Tulipoingia katika hii kasi, haleluya, nakwambia ungelikuwa hapa 2019. Haleluya. Tulipoingia hapa, my friend, tulikuwa moto mwaki. Na tulikuwa tunawaka. Haleluya. Mimi nilikuwa nikilala hivi naona mchawi kabisa ndio huyo anataka kuja, napigana na yeye na mezana, marisasi ndio hizo zinakuja, naondokea, naingia juu chini ya chuma. Haleluya. Tulikuwa moto. Haikuwa mchezo. Haleluya. Unakutana na mtu hivi mwendawazimu, unasikia anaongea yeye mwenyewe tu, hujamchokoza. Haleluya. Unakutana naye tu unasikia anaropokwa tu. Haleluya. Ah, wewe pasta gani wewe? Sijui nini. Unashindwa kanijulia wapi? Mimi hata mimi sina kanisa. Haleluya. Uko peke yako. Jackson shahidi. Haleluya. Tulitembea siku moja, tuko kambi Kikuyu, tunatembea na Jackson. Tukafika mahali tukakutana na mwendawazimu. Akasema, ah, pastor. Akamsalimia nani? Uliza, anatujua? Tujui. Siku moja tumelala hapa na Jackson hapa. Ilikuwa siku ya katikati ya wiki. Jackson wakati alikuwa akiishi hapa ndani. Tulitoka tukaenda kujisaidia. Tukirudi hivi, sasa mmoja ikabidi ndiye ametangulia, mimi nilikuwa nimetangulia kutoka chooni. Nikaingia, mattress ilikuwa pale, kuna wale watoto pale. Nikaingia nikameta kona pale, nikaenda kulala pale. Lakini sasa Jackson simuoni, lakini nasikia kuna mtu ananifuata nyuma ameingia. Namna gani? Na anatembea kweli. Vile nimetembea kabisa.
Nikatulia, nikanyamaza, mimi sikulala, nikaketi. Hatimaye hiyo akaja akafika. Akatulia. Nauliza, unasikia hiyo? Mimi nimesikia. Na mimi naisikia. Niambia sasa hapa namna gani? Maombi tu. Haleluya. Ile kasi ilienda wapi jameni? Haleluya. Ilienda wapi hiyo kasi? Masikio yamefunguka, macho yako wazi. Ilienda wapi? Hey, tumekutana na nini? Tumekutana na nini? Yaani vitu unavisikia mwenyewe. Haleluya. Hauhitaji kuhadithiwa mambo mengi mengi. Yaani ukiona saa hiyo tu. Yaani unaota ndoto usiku, unaamka pale pale unaiona saa hiyo na unapewa ufunuo kabla uamke. Hello? Ipo saa hiyo? Iko wapi? Tumekutana na nini njiani? Haleluya. Eh? Hello? Utashindana mweleka? Utashindana mweleka? Ama utasema, hapo mahali nimepigwa. Acha ikae. Kama ni kunivunja mguu, acha ikae. Wewe unataka gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Paulo ndio huyu yuko motoni anakaangwa vizuri. Haleluya. Sisi hata ni jela, ati jela wale walienda, mimi sitaki kusema kitu chenye sijaipiti. Wanajua wenyewe. Hao wana storia yako ni gani? Na bado uko pale pale. Yaani kitu kidogo tu umekosa kazi mwezi mmoja, huyu Yesu naye. Kweli? Ama ni imani tu ndio ina makosa? Ama labda sing'arii venye wao wanang'aria vizuri nikienda kuuliza kazi. Wacha nidungie. Haleluya. Tunakutana na wewe pale na kimini kizuri. Shajipiga jipondozi moja hivi tu, piga jicho hivi. Naona mwezi, nyota, baragumu. Piga tu, yani ni kama umeona radi. Haleluya. Anaenda kuuliza kisa na maana, yani akiwa vile alivyokuwa anaona ndio kama hii hali inanidunisha, hii hali ndio inanidunisha. Haleluya. Unaona ama ni mimi tu labda nimejiweka mzee sana, acha nipige swali. Haleluya. Natafuta kipipe kimoja kizuri hivi, shati kimoja kimebana vizuri, kipiga kifua hivi. Naweka jinoti lako hapo natulia. Nafika ofisini, yes. Fika site, wanapigia story. Vile ulikuwa shuleni na vile uko sahihi na vile umepambana. Unajaribu kuwa na mambo yote kawaida tu. Huyu Yesu mimi nimemsubiri mwezi mzima hajafanya chochote. Hapa naitia juhudi ya akili. Amina. Kweli tumepewa akili. Haleluya. Unapiga ile juhudi ya akili, umeng'ara kweli kweli, umefika site. Anakuangalia anaona ah. Yaani sasa ndo kama yani Yesu alitaka ung'are ili akuonyeshe sitaki hivyo. Yaani unafika hiyo siku jamaa anaona na huku ng'ara kote unafanyaga mjengo. Swali ya kwanza unakutana na anashindwa, sasa nilikuwa nabadilisha katiba ili nione kama mambo yatakuwa vipi tena. Unafanyaga mjengo kweli? Are you working site? Or you are just a broker? Wewe ni broker, si ndio? Ukichukua unapeana kwa wajenzi. That is it? Yeah, no. Mimi ni fundi. Nataka nitoe hizi nguo ama nikuonyeshe? Ah ah. Usitoe. Your appearance. Vile uko si kama vile tumezoea fundi akiuliza kazi. Yaani sasa ndio unaona umebadilisha akili ya lile. Yesu naye anaiweka pale pale kabisa. Inapigwa kabiro, inakaa hivi. Inaonekana imepinda. Haleluya. Haleluya. Usitumie nguvu zako. Kuwa na moyo mkuu. Vita vyetu si vya, hatuendi katika akili zetu tena. Haleluya. Tuko katika roho sisi. Haleluya. Ikikuwa hivi ukiona ndio imekuwa tough sasa vizuri, sasa wewe na wewe kanyaga. Haleluya. Silisemi hili ili kwamba unione kwamba niko hivyo. Nalisema hili kwamba nilikuwa na hasira sababu ya hiyo kitu Yesu. Haleluya. Nilikaa nikapiga kazi ya stima, nikapiga, nikapiga, nikaona Up down, sit down, sit up zote nimepiga. Hapa imebaki nini sasa? Nikija kubisha site, napiwa na kazi nafanya hiyo siku moja tu. Sikosi. Hiyo siku moja tu. Kesho bosi amesema sijui nini, kesho materials sijui itaenda haikuja, haikufika, haikurudi gari. Akasema Yesu, kwani watu hilo ndio tumeundua tu, ukipata kazi ni siku moja alafu ndio hivyo. Yaani hata kama ni siku moja tu alafu ndio inakatika. Akasema hapana, hapa kuna kitu. Naingia Kenya Power, napiga kazi kama siku 3 4. Naambiwa sasa tumemaliza zile repairs ziko hapa. Pigia tena ukuje tuendelee na repairs. Sasa hapa mwezi ukisha itakuwa na pesa ngapi? Kwani hizi ni kazi gani? Na mbona watu ambao mimi nawajua hawaingii kanisani kabisa, hawaendi kwa mchawi, hawana uchanga, wale ni uchawi wote hawana. Kumbe wanashikilia macho mama zao. Yaani ukiangalia yule mtu, yeye yuko tu, akienda site anapata tena site mwezi mzima. Anaipiga vizuri, ana mazaa nayo, anachukua pesa, anaiba material na hajulikani. Hey, yaani wewe siku moja tu jaribu utoke na hata kopla ile ya kuunganisha pipe. Apigiwa usiku, ile kopla ilikuwa umeziweka wapi? Zilikuwa ngapi? Nilikuwa nimenunua za 50. Haleluya. Unajiuliza kwani mimi mtu yule ndo nina nini? Haleluya. Lakini kuna kitu mpendwa kiko ndani yetu. Haleluya. Wanaume 40 wakaamua hawali, hawanywi. Paulo anguke bana. Yaani atuli atunywi sisi 40. Wewe wokovu wako tunaona unaenda wapi? Tunaona hiyo ndoa, si umesema ni ndoa? Tunaiangalia hivi. Tunaiangalia kwa umeoa, lakini sisi hatuchoki. Tuko hapo. Haleluya. Tunaiona hiyo kazi itaenda mpaka wapi? Haleluya. Wanaume wangapi hao? Utaiweza wewe? Unaiona aje hiyo? 40 hao. Ili wataki. Sababu yako, si sababu wao wabarikiwe. Wewe tu uanguke, hawapati faida. Ai, yaani hii dunia kwani iko namna gani? Yaani nilikuwa nikiangalia movie. Haleluya, amina. Zaidi ya 40. Amina. Kumbe hata nilikuwa nimeweka kidogo zaidi. Sasa just imagine wale wasichana zaidi ya 50. Anaangalia hiyo kazi yako tu. Baadaye anaangalia kwa hii kazi. Kwani yeye ndio kapata nini kwanza yeye? Kwani ndio apate? Alafu kaangukia bosi mzuri hivyo kwa nini? Kwani sisi si wasichana? Kwani sisi hatuko wasichana sisi? Kwani yeye ana nini? Haleluya. Yaani kioko ulipata maji. Wewe ndio nini? Wewe ndio nini? Kwanza tukikuangalia una nini? Haleluya. Haleluya. Ndipo nikakwambia nilipoangalia ile kazi na yumba, nikapiga hesabu sana, nikamwambia Yesu, tangulia hapa. Haleluya. Nikuja kafika mahali nikagonga mwamba kabisa ndi. Nikaona hii meli hapa, hii Titanic ya zama hii. Chini hapa nanywa maji nisipojiangalia. Haleluya. Kumbe Yesu ukimwacha akuachi, anakuangalia. Akuachi, anakuangalia tu. Haleluya. Mathayo 14:28 inasema Petero akaambiwa njoo. Haleluya. Akawa na uwezo wa kutembea juu. Yaani ukapata kazi nzuri, ukapata bibi mzuri, ukapata watoto wazuri. Lakini ule jamaa amenisengenya kweli, yani sababu nimeoa. Shayumba. Shayumba. Badala uangalie Yesu, mimi nasengenya huku wanasema hivi, Baba nitetee, nisaidie, nyamazisha hizo vinywa. Funga. Unasema kwani jamaa nini ushakosa njia? Huyu nitamface yule, nitamface. Kwanza ananionaje mimi? Ananikuta kama nani yani? Yaani kwa sababu nimeokoka, nafikiri siwezi mwambia. Shatoka. Ndio wimbi hilo. Wazao sasa Yesu. Bibi alikuwa tayari. Kidogo tu aingie kwa mlango. Alikuwa anaingia kweli, haleluya. Akirudi huku ana mawazo.
Vizuri. Sasa unakuwa una kibarua kingine, umejiongezea kazi. Mbona usikae tu kwa laini? Huku alikuwa tayari ashaanza kuingizwa maneno na mtu mwingine, yanapandwa siku baada ya siku, yanaongezwa, anasikia ai, anapapasa moyo, lakini ajui. Ajui tu kwangu. Ajui tu kwangu vile kulivyo. Amina. Ai, anapapasa moyo. Sasa nitafanyaje na mimi mteule? Ananipapasa, yeye ananipa maneno kweli kweli. Uteule. Kwani si kuna watu pale kanisani wali nini? Wanajulikana. Ama niende kwako, sitapeleka kwako. Pana. Hata yule unajua anatembeanga sana, saa zingine unaweza kukutana naye njiani. Kama nivae buibui. Niingie tu na nitoke. Yaani tusikae sana. Hii tu wasinijue. Haleluya. Niambia wapendwa. Viko, haleluya. Viko, haleluya. Viko. Haleluya. Angalia jinsi unavyokaa na yeye, nakwambia ukweli, viko. Mimi nasikia akiongea, haleluya. Sipendi kukaa, lakini kile kitu Yesu anataka usikie utasikia tu. Yesu akitaka ujue kitu utajua, haleluya. Utapita tu utasikia. Kiko sikia yeye mzee alikuwa akiongea yani. Yeye anapeana kwa sijui nani, nasikia tu yani ingekuwa yeye ndi. Na sasa hiyo yuko na yeye. Yuko wake, haleluya. Hey. Haleluya. Sasa wacha nikwambie, unapoachia ile nafasi, haleluya, usijaribu hata siku moja ukaona kwako kuna yumba yumba ukaikaa nje sana. Haleluya. Kaa katika laini yako saa yote saa. Yani kwa kusikia imani inaingia. Imani inaingia, haleluya. Masikio haya, masikio yamebeba vitu vingi. Hata imani kwetu iliingia kupitia masikio. Usiyumbishe familia, haleluya. Ukiona imeanza kuyumba, jaribu mbinu yoyote ile, lakini nje isijaribu kufika. Haleluya. Pambana, usijaribu kuyumba katika maji pale. Mwambie Yesu. Maana Petero na uhakika asingemuita Yesu, labda angekunywa drip moja. Labda sijui ile. Labda angekunywa drip moja. Ajitambue amuite nani? Ajitambue amuite Yesu. Si alikuwa anazama kweli? Alikuwa anazama. Lakini shida yetu tunashtuka wakati tumefikia mbali. Tusikubali kufikia huko mbali. Haleluya. Tushtuke kabla tuende sana. Sijui ina haja gani uonje usharati ujue hauna raha kuliko tu ungeukataa kabisa. Amina. Si ina raha gani uende uonje pombe upate kumbe ile ile. Kumbe ilikuwa itanisaidia. Kuliko si ungesema ikae tu kabisa. Si lazima uijue. Yaani kile kitu nasikia ni kibaya, usitake kukijua kikoaje. Haleluya. Unakisikia hiki kinasemwa semwa sana ni kibaya. Usitake kukijua, usikichunguze. Wachana nacho tu. Yaani usitake kujua tu, wachana nacho. Unasikia sikia, wachana nacho. Unaingia TikTok unapata hii channel inakuwa ina post vitu kama hizi. Ukisikia hiyo nufununu, ukifika kwa channel pita. Pita tu, hata usitake kusikia dakika moja inasema nini. Wewe pita tu. Maana katika kukusikia, tazama, ndipo kinaumbika kitu. Haleluya. Ndipo kinaumbika kitu, haleluya. Sisi wewe umeshindana kiasi gani? Haleluya. Umeshindana kiasi gani? Umepambana kiasi gani? Acha nikwambie, kumfuata Yesu ni kama kujikana. Haleluya. Unajua huwezi jikataa hivi. Huwezi jikataa. Useme unasikia, usikie kabisa unasikia njaa, lakini useme sisikii njaa. Yaani ujiambie njaa, unajua isimamishi, inajileta. Yaja. Uone kabisa kabinti kale unakatamani, lakini useme sikatamani. Sikatamani, sikutamani, lakini unaangalia sikutamani. Sikutamani, angalia tu vile umevaa. Sikutamani. Unaangalia nini? Pita. Sikutamani. Geuza kichwa, twende. Lakini sikutamani. Sikutamani. Angalia skati, sikutamani. Kweli inaingia akilini. Sikutamani, lakini macho pale pale. Ah, uongo.
Unaona hizi tuktuk na hizi pikipiki ni mbinu moja nzuri sana ya shetani kukamata wazee. Haleluya. Haleluya. Hizi tuktuk na mwalimu, Yesu akutie nguvu. Yesu akutie nguvu. Yaani huwa ni rahisi sana kwanza kwa tuktuk yenyewe ina kitanda. Sasa mko mnaenda ni porini. Nini tena sasa? Nini utanijulia wapi? Hata ukiota umeota una uhakika gani? Ndoto tu bana. Ndoto tu. Tumeota ni wezini. Ah, ndoto tu hiyo bana. Haleluya. Yaani mbinu nzuri sana shetani amezitengeneza. Unabeba mwanamke pale nyuma. Wengine wana adabu, wanasongea mbele. Kuna baridi. Sema Yesu. Nafika tu Bombolulu vile ni kisimani. Haleluya. Ni kisimani kuna watu eh? Kuna watu wengi hatuingii huko ndani, hatuingii huko ndani. Haleluya. Sasa wachana nao wanaofanya hiyo kazi. Hao ndio wako katika jaribu lenye hao ndio katika baraza kabisa kabisa, wanahukumiwa pale pale. Haleluya. Yaani pale pale anajihukumu yeye mwenyewe. Kwanza yeye hahitaji kuhukumiwa na kuhani. Haleluya. Yeye mwenyewe anajua neno imemjaa, anajua hapa kinachotokea ni kipi. Haleluya. Sasa huyu ambaye yuko njiani sasa. Wewe, yaani inapelekwa pikipiki wewe. Hadi kavuka anapiga. Ukiangalia hivi. Ni unaguza kichwa ni kigumu. Haleluya. Kichwa ni kigumu. Unataka kigeuke hakigeuki. Ni kigumu, unashindwa bwana huwa kinageuka tu. Haleluya. Kapo, kapo. Nakwambia kapo, haleluya. Kapo hapo karoho, haleluya. Kapo. Kapo. Wewe angalia unachopigana nacho ni kipi? Unachoshindana nacho mweleka ni kipi? Pigana mweleka, my friend. Hapa hakuna cha reverse. Tunavyoenda sasa ndo kunaenda kuwa hatari. Ushaenda Bamburi ukapata wale wa Bamburi. Hawajaingia huku. Haleluya. Sasa tunapoelekea sasa ndio kwenyewe. Bado hatujaanza hata. Tujaanza 2030 bado. 2030 ndio yenyewe. Haleluya. Yaani kama hujasimama saa hii, sahau 2030. Kama huwezi kujitia nguvu saa hii, ujizoeshe. Maana pasipo zoezi yule bauza pale asingefika mahali pa kuinua tani ngapi? Acha nikwambie kitu kimoja. Mama akipata mimba anasikia raha sana. Haleluya. Lakini kadri ile mimba inavyoendelea kuzidi kukua, nini inaendelea? Inamtesa, haleluya. Inamsumbua, inamuumiza, anaumwa na vitu vingine hata hajui vimetoka wapi. Haleluya. Karibia anaenda kuzaa sasa ndio nini? Toughest. Ndio kibarua chenyewe. Sasa ndio hapo sasa ulipo wewe. Haleluya. Ndio hapo ulipo sasa hii. Ndio upo katika hayo maamuzi makali sasa. Utayafanya? Ama utasema ya cesarean, mimi nikakatwe tumbo hii siwezi. Acha ikatwe itolewe. Haya, zaa mimi. Haleluya. Kweli. Ndio utasema Yesu. Yaani hapo umenifikisha. Sasa natembea na kiatu kimoja. Ha? Hai. Hata wakati nilikuwa sijui Yesu ilikuwa anatembea na viatu vitatu. Amina. Yaani kuna vile unakumbuka tu nyuma kama mama Lutu, amina. Naangalia yaani hii nchi naiacha tu hivi. Naiacha vizuri hivi. Hakuna watu watakaobakia pale, naiacha sasa ichomwe tu ibaki hivyo, hakuna watu. Hai. Sawa? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Inapokuwa ngumu zaidi ndipo ushindi unakaribia. Unapoona ndio tough zaidi, unapoona hii hali tulipo sasa hivi. Unaiona hii hali? Tunaiona vizuri. Mpaka unasema sasa kule naenda kufanya nini, si ndio? Sasa ndio hapo sasa ndio ushindi unakuja. Amina. Tumeshindwa kuchanga kweli? Tuko wangapi? Tumeshindwa kuchanga. Na wakati tulikuwa wengi tulikuwa tunachanga kiasi hicho. Lakini tuko wachache, angalia tunayoyafanya. Amina. Inapokuwa ndio kali zaidi, Kimechachuka zaidi. Sasa ndio kanafunguka. Ndio kinazaliwa kitu. Haleluya. Paulo anajaribu kuangalia baraza, anaona kuhani mkuu, lakini hakati tamaa, anaambia wewe ubao tu. Ubao tena uliopakwa chokaa. Ubao tu uliopakwa chokaa, hata si rangi ambayo ni rangi, chokaa. Na dunisha kama kiasi gani? Haleluya. Dunisha hiyo dhambi, dunisha kwa mzigo. Dunisha hako ka shetani. Dunisha, kaangalie hivi. Kaambie wewe, hata si mosquito, si simizi, si chungu chungu, yani kitu kingine, haleluya. Hata si parare. Yaani unakadunisha kabisa. Amina. Unakaangalia hivi akakatamaa, akakatamaa. Akakatamaa, kwani akakatamaa. Acha nikwambie. Kijana, nisikize. Hata ukazini mara 20 kwa siku, hiyo tamaa iishi. Kesho utaamka unataka tena. Kabisa. Unajisikia kama uko fresh. Haleluya. Hata uchonge ulewe kwa siku, kila kitu ambacho ulikiona cha thamani duniani, upewe champagne, upewe Johannesburg, upewe wines and spirits, upewe hizo whisky zote, uwekewe pale. Kila kitu pita nazo. John Walker walk vizuri hivi. Unapiga ile zote. Unakuja unapata baadaye Michael Jackson yako asubuhi kiamka imeisha, inataka iamshwe. Inataka iwekwe, itowe lock, iamke tena. Sasa kuna haja gani uifanye? Samson, kuna haja gani? Sasa hii upewe pombe vizuri hivi uipige. Waambiwe ndio utakuwa katika starehe yenyewe. Alafu kesho asubuhi ukiamka unaitaka tena. Na wakati ulikuwa unaishi tu bila. Ya nini? Amina. Alafu sijui kwa nini petty petty things. Unashinda ukisumbuana na msichana ambaye unamlipia fare, kila kitu akuje kwako kila siku, arudi akule pesa yako, hata uinvest chochote. Si usubiri tu uchukue kwa nyumba, ukimwangalia hivi unageuka hivi unasema sima imeiva, sikuli sima, nataka kukula, nikule nishibe. Amina. Kuna haja gani ya kushinda ukibageni? Oh, uanzie from the top. Ushuke. Akatae. Anzie bottom. Peleke. Akatae. Uende tena. Ushuke, aanze kulegea. Hii masaa yote ni ya nini? Ya nini hiyo masaa? Eric, hii masaa ipo kweli? Haipo. Chukua siku moja, weka ndani. Sasa mahali wengine. Kama kawaida. Kama kawaida, unaamka maji ya moto. Ukitaka sima moto, saa 8 usiku unakula sima moto. Yaani sijui kwa nini ushinde. Hii kuna vitu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile siku utakuja kuacha hicho kitu ambacho kimekushika. Ndio utakuja kushangaa nilikuwa nakifanya cha nini. Ndio utakuwa unachukua, si ningeacha tu kitambo. Sasa ilikuwa ya nini yote hii? Yaani unashindwa ilikuwa ya nini? Ilikuwa ya nini? Wakati unakuta umekaa kwa nyumba, yani starehe mko nao ni ya kucheza. Hata hakuna kitu kingine mnataka kucheza, mcheze tu. Mcheze hapo ndani, mcheze na mlale. Hakuna kitu kingine kinawasumbua. Mshakula sima kila kitu mmeshiba. Yaani kucheza sasa tumepotea kucheza. Mcheze hata siku tatu tu mnacheza tu. Mnacheza, mnacheza, mcheze hapo mnajificha huku mnapita hivi. Mchezo tu. Unakuta nilikuwa na nini kitu ilikuwa inanihangaishia nini? Sima tu ilikuwa inanihangaishia nini? Hii sima ilikuwa inasumbulia nini? Kumbe ndio hivi. Kumbe ndio hivi tu. Haleluya. Haleluya. Mwanzo 39 kuanzia 19. Haleluya. Mwanzo? Vijana mnaujua Mwanzo 39 inamzungumzia nani? Inamzungumzia nani? Vijana. Haleluya. 39 kuanzia 19. Kama umefika unaweza kuisoma tu.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 39 mstari wa 19. Nasoma kwa uwezo wa Yesu. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. 20. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani.
Amina. Kidogo tu, shika tu pause hapo. Amina. Sasa huyu naye ni nani? Yusufu naye chake kimefika. Hazifanani. Amina. Hizi njia hazifanani, zipo tofauti. Amina. Na Yusufu ya kwenda katika mafanikio yake ndio hii. Haleluya. Yako ni ipi? Haleluya. Yako ni ipi? Haleluya. Wacha kufuata njia ya mwenzako. Oh, huwezi kwenda gerezani kama Yusufu ndio utoke uende ukawe nani? Anaitwa nani mkuu? Waziri mkuu. Amina. Haleluya. Yusufu ndio njia yake inaanza hivi. Ndio utungu wa ya nani? Yusufu hapa. Joseph yuko katika climax. Amina. Inabidi sasa hapa awekelewe kesi. Amina. Huyu hakukubali, huyu alikataa. Amina. Huyu hakukubali, aliruka ya mfalme. Amina. Wengine zare hilo. Amina. Lakini huyu Yusufu yeye aliruka ya mfalme. Amina. Wazi wazi ambapo ingefunikwa na ibakie siri na iishi siri na aishi maisha mengine mapya ya magari. Ya kuteleza tu kuswipe. Shwa visa. Shwa sitaki sijui wapi ameenda tu, waende tu kwa vacations, tuko holidays, fanyeni kazi huko. Nina mfanyikazi wangu, tunatafuta partners wapya. Tunatafuta partners wapya ili tuendeleze utajiri wa bwana wangu. Lakini bwana wangu hatuwezi kusafiri na yeye, atabaki huko ili aangalie mambo ya kule ashughulikie. Kumbe kinachoendelea kule ni kingine. Kingefunikwa na watembee, watafute partners. Partners wa biashara. Amina. Wachi lengo. Sasa Yusufu ametiwa gerezani. Amina. Tuendelee. Ametiwa gerezani Yusufu kwa kukataa.
21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Lakini nani? Yaani ukimwacha wewe ni wewe tu umemwacha. Katika huo ubaya ni wewe tu umemwacha. Katika kwa ubaya tu na ni wewe tu umemwacha. Si kwamba amekuacha. Amina. Ni wewe tu utamwacha, wewe utachagua.
Akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Akamfadhili,
22.
Naam.
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa.
Yaani kama ni yako tu itatembea na wewe tu. Ashaanza kuongoza katika gereza. Yaani wote wafungwa wote kameingia sahihi, lakini wote mimi niko juu yao. Yusufu. Mtaenda kula saa fulani, mtaoga saa fulani, mtatoka saa fulani, kila mtu akalime pale, mwingine pale, mwingine pale, mwingine pale. Kwanza kazi turudi ndani tukaombe. Maana lazima anamjua Mungu.
Waliomo gerezani. Na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. 23.
Naam.
Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno liliko mkononi mwa Yusufu.
Amina. Achia tu hapo sasa. Yaani mkuu wa gereza akaangalia, ai, kujituma kwa huyu kijana. Hata makosa yake yakae tu. Amina. Yakae tu. Haleluya. Hata shinda akimchunguza chunguza mikononi mwake ameficha nini? Amina. Akae tu, afanye kazi tu. Amina. Wacha nikwambie, kila mtu ana miliki yake. Amina. Daudi ndio ashinde, amepita kwa Goliathi. Amina. Akaitwa nani? Akapita tena kwa Sauli, ndio akuwe nani? Mfalme. Tumepita gani? Mimi hivi tayari tu hii kazi ninayoifanya sasa hivi kuipata.
Imebidi nimepiga ka 40 kengine fresh. Nimepiga kuanzia tarehe 1, tarehe 2 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 10 mwezi wa Februari. 40 ili nipate haka kazi niko nako na ambako hata kanitoshi. Amina. 40? Ka 40. Nashindwa. Mbona wengine tu walikasukuka moja tu? Yaani mwingine tu hata ng'ang'ani kushinda kufunga. Kwani hizi neema zinatofautiana namna gani? Amina. Lakini mzee Tuti anakuja hapa anasema mimi nimechukua mfungo wa siku 2. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yesu amesema yule ndugu pale kivuli chake kiliibiwa. Huyu ni mzee Tuti. Haleluya.
Amen.
Najua kuna wengine waliombea hilo jambo, mkono juu. Ilijibiwa? Usione haya. Amina. Tumesema hapa kila mtu ana miliki yake na njia yako sio sawa sawa na yu. Mzee Tuti siku 2. Ashakuja na ujumbe. Mzee Tuti hapa akatuambia siku 7 tukazipiga. Amina. Ndugu yetu pale Samia kitabu. Amina. Amin. Kama na siku ngapi? Mimi yangu 40 ndio nipate kakazi kale niko na kale unaona kazunguka hapa hivi, kizunguka hivi. 40. Mbona unashindwa? Hii mambo huwa ni namna gani? Ama kuna upendeleo kwa Mungu? Hakuna upendeleo hata siku moja kwa Mungu. Bora tu ushamtaka. Amina. Umejifunga mshipi wako kiasi gani wewe? Amina. Yako iko kiasi gani? Ama unaangalia mzee Tuti unasema kama kapiga mbili mimi nitakuwa nikipiga mbili, kama hazipo ikae. Kama ijibiwi ikae. Itakaa. Yesu si anaangalia. Wacha nikwambie kitu kimoja. Hakuna siku nasikia Yesu anakuambia amka, nenda akamsikie mke wako yule kama hujamuomba. Hujamuomba. Utapewa tu hivi rahisi rahisi. Jackson kweli? Umeomba mara ngapi? Sisemi. Rosie, bado hujaomba wewe najua. Shafikiria haya. Acha nimwangalie Suma. Suma. Umepiga ngapi? Amina. Mimi nilizipiga, sikudanganyi. Ndio nijibiwe nimwambie ni fulani. Hey. Si mara hivi marondo na ya kuli kichwa ya mbuzi inapita mbele yangu hivi. Napakua nyama na sima napelekea mtu, naambia kula. Sijaonja hata chumvi, lakini imetosha. Ndio nikajibi. Sasa wewe amka ujifananishe na mimi. Alafu utaona itakapofikia. Mungu ameshakwambia ni chako. Ushaota ni chako. Sasa utakiendea vipi? Hapo sasa. Amina. Kwa kukiendea hapo sasa ndio kuna kazi. Kwa kuambiwa hata hakuna kazi yoyote. Kuambiwa utaambiwa. Hata kuambiwa mamako atapata ajali utaambiwa bila kuomba. Utaizuiaje? Ndio kuna kazi. Kwa kuambiwa wewe hapa hivi hivi umeonekana moja utaambiwa, utaizuiaje? Hapo ndio kuna kazi. Sasa wewe amka useme mchungaji wangu nilimsikia yeye anapiga tu siku moja mpaka jioni ashajibiwa. Fanya kama yeye. Hiyo sio neema yako, fanya kama yeye. Yeah? Si Danieli yupo? Danieli anaona bado kama haijafika, anapiga 21. Neema yake. Amina. Esther sikuta neema yake. Haleluya. Jichunguze. Amina. Jua Goliathi wako ni nani? Amina. Jua ni 40 ama ni 50. Amina. Ujue ni 60 ama ni 70. Amina. Kuna mmoja hapa hata akashikwa hivi na 40 hawezi kumfanya kitu. Anasikia ni kama wanampapasa. Kama mzee Tuti anaweza shikwa hivi nasikia kama anampapasa. Mzee Tuti hakuna siku utafika mahali ukasirishe huyu. Mimi jaribu. Najisema mimi? Sawa. Najisema mimi?
Tukienda kufika dakika 20 ya 60, ulikuwa unataka unatafuta unikasirishe. Amina. Lakini najitahidi nito. Kweli si kweli mtumishi karani? Lakini mzee Tuti ng'ang'ana naye utapakana naye. Kitambo ufike mahali umemuudhi mzee Tuti usikie sasa amepanda. Umuone ule upande mwingine. Sijui utamaliza siku 2, 4, 5, 6. Hata yuko radhi tu acheke na nyamaze ya kuangalia. Ukishamaliza mcheke tena. Aende. Amina. Amina. Sasa wewe jiweke kama mzee nani? Sema yeye anaombaga siku 2 anajibiwa, leo naomba 2 ujibiwe. Kama 2 zikikataa ongeza ya 3. 3 ikikataa ongeza 4. Ongeza 4, 5, 6, 7. Nikapiga ka 40 ndio nikaambiwa sasa njia ile ndio fanya ile kazi. 40. 40, unaita 40. Jamani, niliona kitu, niliona kizaazaa. Nilikuwa nimekata tamaa ya maisha, nikaona sasa hii Yesu anatafuta, kuna kazi ya stima leo nataka, hakuna, haipo, imeweza ni hivi, yumbe, yembe, yembe, yembe. Yaani naamka asubuhi sijui naenda wapi. Mimi nataka nikiamka nijue naenda mahali fulani. Amina. Lakini kuna mwingine yeye alitoka tu hivi akaenda site. Kwa kule kwenda akisema na nia ndani, mimi naenda kwa jina la Yesu, naenda kupata kazi. Na akapata tena ya wiki 2. Na akatoka akaambiwa tunamaliza hapa tunaenda wapi? Tunaenda kule Karseni. Wakaenda na wakarudi. Na akaendelea tena pale pale. Amina. Sasa jifananisha naye. Jijue. Haleluya. Yusufu sio kama Petro. Petro sio kama wewe. Amina. Jijue. Jua ulipo. Amina. Nipe Hosea 1. Alafu tumalize na Danieli 6. 1 Danieli 6 na Hosea 1.
Kitabu ni Hosea mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Naam.
Inasema, hili ndilo neno la Bwana
Neno la Bwana
lililomjia Hosea
inamjia nani? Hosea
mwana wa Beeri
mwana wa Beeri.
siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda, na siku za Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli.
Naam. Naam.
Mstari wa pili.
Naam.
Hapo kwanza Bwana alipoona ya, nitarudia. Hapo mwanzo Bwana aliponena kwa kinywa chake Hosea,
Naam. Kwa kinywa chake Hosea
Bwana akamwambia Hosea, enenda
akamwambia nini? Enenda
ukatwae mke wa uzinzi
ukachukue mke mmoja tu msherati vizuri,
na watoto wa uzinzi,
na watoto wake amezaa katika hiyo hiyo kazi ya ukahaba hiyo.
kwa maana
Kwa maana
nchi hii inafanya uzinzi mwingi, uzinzi mwingi.
nchi hii inafanya, lakini anayeweza kuiokoa ni huyo tu mzee. Uko mstari ngapi?
Mstari wa pili namaliza.
Malizia twende watatu.
Kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana.
Mwingi sana.
Mstari wa tatu. Basi akaenda
Akaenda
akamwona Gomeri binti Diblaimu,
akamwoa Gomeri binti Diblaimu,
naye akamchukua
naye akachukua mimba.
akamzalia mtoto mwanamume.
Ule mtoto akamwita nani?
Bwana akamwambia, mwite jina lake Yezreeli, kwa maana bado kitambo kidogo nitaipatiliza nyumba ya Yehu damu ya Yezreeli.
Kwa maana nyumba. Amina. Nyumba ya Yehu inataka kufuatiliziwa. Inatakiwa walipie kwa makosa walioyafanya.
Ya uzinzi. Haleluya. Inatakiwa walipi? Lakini anayeweza kulifanya ile jambo kwa hii neema ni lazima awe mzinzi naye. Amina. Ni lazima na tena achukuliwe na mtu wa Mungu, Hosea nabii. Unaiona hiyo? Sio tafuta hapa ndani. Tunatafuta hapa ndani. Sasa neno limekujia la Bwana. Amina. Hii ni tofauti. Ni tofauti kabisa hii. Neno la Bwana limekujia. Kwa hapa ndani sitaki uchukue naye, hata kama ulimpenda sana ukamuona huyo, sitaki huyo wa ndani mchukue. Nataka ukamchukue. Yule mzinzi mmoja pale nje yule. Huyo mzinzi. Tena ana watoto. Mzinzi hao kichwa. Ukae hapa ndani na wao. Uishi na wao. Na wewe uzae na yeye. Ukifuata hapo chini utapata kwamba ule mke alikuwa akitoka, anaenda anaendelea na shughuli zake, wewe jioni anarudi kwa nani? Unaliweza? Unaliweza wewe? Sasa unataka kujifananisha na mtu kwa nini? Amina. Unaliweza wewe? Sasa kama huyu ambaye ni mteule anakupeleka nduki. Hajatoka nje. Amina. Amekuja tu maji akatema hapo chini ya floor. Amina. Amechukua tu sahani ya sima tu akakusukumia hivi, ikakuja shwa, ikafika mahali huko lakini haijaanguka. Haijaanguka. Haijaanguka, sima umekula. Huyu anatoka anaenda. Alifanya. Unamkuta mitaani wewe kashikiliwa kweli huko katika ngoma muziki. Washapangweni wamelewa kisawasawa. Mke wangu wajua sijakula leo. Sijalewa kufika nyumbani. Mtu wa Mungu, si mtu wa kawaida. Nabii, amina. Utaiweza wewe. Kaa kwa laini yako. Amina. Muulize Mungu laini yako ni ipi? Utaenda. Amina. Hey. Haleluya. Neema ziko tofauti, amina. Ya Yusufu sio yako. Yako sio ya Yusufu. Ya Petero sio yako. Mwingine angeambiwa tembea juu ya maji, lakini Yesu aliona Petero. Mwambie njoo. Amina. Haleluya. Mwingine hapa angeambiwa chukua, lakini hajaambiwa chukua, sababu Yesu anaangalia unachokiweza ni kipi wewe. Anakujua nje ndani, alivyokuumba anakujua. Ujiuliza, mbona mimi sina gari leo? Juhudi gani umeifanya kuitaka hiyo gari? Kweli ipo tena yaja. Na ushaota kabisa unaendesha. Gari. Mimi nishaota naendesha. Sioni. Iko. Wapi? Bado sioni. Naamka asubuhi naona zimepakiwa pale nje kama ile niliota. Hata kuruhusiwa tu kushika mlango tu ufungue hivi hakuna. Na unaona naota anaonyesha modern bus kubwa kweli, yani nimeipeleka kweli kweli, nikaipeleka vizuri hata ikaanguka nikaipaki. Amka asubuhi. Unajiuliza ni namna gani hizi vitu zinakuwa. Amina. Sasa hapo katika kupamba, hapo katika Sauli hapo ndio kuna kushinda. Amina. Hapo katika huyo Sauli, amina. Yaani unajiona umeanzia kwa kazi ya chini. Unasema sasa hii kazi itakuja kuninunulia gari lini? Unaanza kufikiria kazi kubwa kuzitafuta na akili zako. No, sio hivyo. Ndiyo kweli inatakikana utoke pale kweli kabisa. Hakuna mtu aliyeambiwa kuwa pale chini. Amina. Mungu ndiye anayetajirisha, ndiye anayefukari. Lakini hajasema utakaa pale milele. Lakini kuna juhudi ambayo unaitakiwa wewe uifanye kwamba utoke pale. Amina. Hiyo juhudi sasa umeifanya? Amina. Tumeifanya kweli? Mimi kama mimi yangu niling'ang'ana ni hiyo. Hiyo. Na mimi kutoka hapo sijaenda tena. Sijarudia tena. Niling'ang'ana 40 nipate hii juu unaona hapa. Hiyo ni 40. Sasa na ikiwa tofauti zaidi ya hii. Haleluya. Mzee Tuti huyu hapa. Mzee Tuti hata usiseme, alisema mimi naenda kuchukua.
Yeye akaenda akachukua. Hivi tu mimi naenda kuchukua dukani. Sijifungi niende naenda kuchukua. Nipe hii. Hii ya red. Hii ni keyboard yetu, amina. Tumechanga so. Nenda kanisa lingine unasikia mimi naleta. Unasikia? Hiyo mixer niandikieni mbili na nitaweka frame hapa. Sitaki zitoke. Hapa. Mnifanyie zote bei 200. Hajafunga. Asema tu, amina. Hajafunga aseme naomba nipate neema nikanunue mixer alafu nitengeneze na grill pale. Hapana. Nimesema. Sasa wewe sema. Sema. Amina. Tujizoeshe kukaa katika laini zetu, amina. Ukikaa katika laini yako utamshinda nani? Goliathi. Utamshinda Sauli, utamshinda uingie wapi? Ikulu. Hapo katikati lazima kuna kitu kifanyike, amina. Na kisipofanyika hiki kitu hamna. Hamna. Mungu hata kuja akwambie nataka kuingiza ikulu bure bure. I know. Lakini anataka uingie. Hata kuja wewe. Yaani hivi tu akuje tu hivi tu akubebe tu hivi tu bure. Ung'ang'ani hata Biblia yenyewe hujui ulifungua lini. Hujui. Lakini simu unajua ulifungua lini. Hiyo huwezi sahau. Amina. Amina. Ndipo nasema hivi. Wapo watu pamoja na kuwa unang'ang'ana, kuna mtu ambaye hataki tu. Hata kung'ang'ana kwako yaani kama ni bure, maana yeye hataki. Amina. Sasa inahitajika juhudi ya kipekee, amina. Inahitajika nguvu ya ajabu, amina. Lakini wakati tunapoendelea kuchezea chezea hapa chini tu, amina, mpaka saa ngapi? Kuna watu wako kiroho, kiroho kingine, si kiroho cha Mungu, kiroho kingine. Ndio wale ukaambiwa wana Israeli wanatoka wakaenda wakaona si ni wa Moabi ama walikuwa ni Wamedi. Watu wakubwa wakatumwa kina nani wakapeleleze. Wakasema tumeona watu warefu. Amina. Tuko rohoni saa hii. Kuna watu wako kiroho my friend. Unamuona kama mtu hapa lakini kiroho. Kiroho ni jitu limoja hivi. Likikuangalia hivi tu wewe naangalia kuomba hapo. Yesu takasa anga, fungua, pepeta, kanyaga hiyo majini mapepo. Anasema wewe umefanya nini? Umetenda. Mimi nimetoa kafara 20 ndio nifike hapa. Wewe sasa umefanya kitu gani ndio kuja hapo mwite Yesu akusaidie? Hii ni halisia. Nakwambia wacha kujiona una nguvu kana kwamba yaani unaweza mtishia huyo. Anakuangalia na kucheka. Nakwambia ukweli wa halisia, anakuangalia, yuko kiroho kingine, yuko kiroho cha Mungu, yuko kiroho kile kingine. Na uko kiroho cha Mungu. Anakuangalia umefanya nini? Nini unaweza kuja umtishie na pamoja na kuwa na Mungu? Nini unaweza kumtishia nayo? Umefanya nini? Mimi nimemtumikia huyu, nimefanyika hivi, nimefanya hii na hii na hii. Wewe nini? Kitu gani unaweza kujisifia kwacho? Amina. Ndio maana unakuta kuna viwango katika kiroho. Amina. Kuna viwango, na hivi viwango ni halisia, ili kwamba sisi tuendelee kujitahidi. Amina. Ili kwamba tusilale. Amina. Maana tukiwekwa sote pamoja tutadharauliana. Amina. Ndio lazima kuweko mmoja awe juu, mwingine afuatie na mwingine afuatie, na wewe ung'ang'ane ufuate huyo na huyo aendelee kupanda. Amina. Sote tukiwa mahali pamoja hivi itakuwa dharau zote tu. Sasa wewe unashinda kuniambia ni pepo naweza toa, hata mimi nitatoa. Kukawekwa mtu ambaye yeye anaweza kutoa pepo na wewe uje ung'ang'ane hapo siku mbili itatoka. Amina. Na ukitoka uende nyumbani ukanyongwe. Amina. Lakini yeye alikuja akaiangalia hivi, wewe kwa jina la Yesu toka, akiwa hapa ikatoka. Wewe ukafika mpaka pale. Na ukienda nyumbani ukanyongwa. Amina. Vita ikakuwa kali, ikachacha. Kama mimi niliwaambia kabisa. Nitoe mfano wangu. Nikaenda kwa huyo mama nikampa kwa jina la Yesu, mama utasimama hapo na utaamka.
Sasa yule mama aliyekuwa pale nje ndio kama alikuwa ndio mchawi sijui. Akatoka akaenda. Lakini baada ya hapo kesho yake mimi niko hoi. Niko hoi. Niko hoi, nilichokoza. Nilichokoza. Sasa zile ni anga zinakuona, amina. Sasa mimi neema yangu ilikuwa imefikia wapi? Ya kutandikwa pia nikitandika. Nikitandika, amina. Tujikubali, amina. Ndio uweze kuendelea. Ukijikubali utaendelea. Amina. Lakini ukisema nitapambana tu, yani mimi ni yule yule, utajikuta kama unajitia pumzi ambazo ni kama hazipo, zipo. Huwa zinasemwa zipo, lakini kwako hazijajidhihirisha. Amina. Kwa hivyo kunahitaji jitihada ya kipekee, bidii ya kipekee ili uweze kufika pale. Ndio maana Paulo akasema nitakalo kulitenda. Tulisikia asubuhi. Silite? Nataka sana mimi. Mimi hii wiki nitaomba asubuhi, nitaomba na mchana, nitaomba na usiku. Kila 30 30 30 30 minutes. Napiga Monday. Monday asubuhi naipiga vizuri 45 hata 30 zimepita. Asante Yesu. Wewe ni mwema. Asante Yesu. Asante Yesu. Unaamka mchana. Piga. Unakuja unapiga 30 minutes. Sema nilijua. Kuna Yesu. Kuna Yesu. Nikitafuta Yesu lazima ningempata, nilijua. Inafika jioni, unapiga asubuhi. Nakumbuka saa 12 nafaa niingie kazi saa 1. Hizo 30 ziko wapi? Yesu samehe. Mchana nitaomba. Hii nitajua vile nitalipiza. Nitajua vile nitalipiza. Ndio imeanza hivyo. Mchana unaomba. Jioni unakuja unafika umechoka. Ukijiekelea kwa kiti hivi. Unapiga moja mbili. Sikia mguu imeinuka. Si kweli. Na niombe tu kabla nani? Nikae kidogo tu. Sijajiegemeza. Si niko hivi. Siwezi lala hivi, nitaamka tu. Unakuta saa 9. Nitachelewa kazi. Yesu, katika jina la Yesu Kristo, nikita gani? Katika jina la Yesu Kristo Baba naomba unilipe. Amina. Asubuhi nitaamka mapema nitaomba. Ndio siku mbili zimeenda. Hivyo ndio iko. Halisia kabisa. Hivyo ndio iko. Mimi nilitaka kuijaribu nikaandika kabisa agano lako na Yesu commitment. Andika kwa karatasi. Hey. Najaribu vitu vigumu vigumu. Andika karatasi nzuri. Yesu nitakuomba saa fulani na saa fulani na saa fulani. We siku tatu. Niko nyuma. Fika nasema ai, niko hizo kwa siku tatu iko na nguvu pia. Imenishikilia, imenibeba. Amina. Lakini my friend, sivyo ilivyo. Amina. Wale watu pale, watu ni 40, wale watu ni 60, wale watu my friend hawalali, hawanywi, ili wewe tu ukose huko kuomba. Si bure. Sio bure. Nilihamia katika nyumba, nilikuwa katika ile nyumba nikitaka kuomba nilisikia paka. Hiyo siku ndio siku ya kwanza nasikia paka analia kama mwanaume. Nikasema kwani najua sauti za paka lakini hiyo leo kama mwanaume. Mzee kabisa. Sasa hapa si nataka kuomba ama ndio ile mambo sasa ndio hii inaanzaga hivi. Nikija kunotice network yangu ya kuomba imezimwa, ilikuwa nimemaliza wiki. Tunakumbuka ai sijaomba wiki. Nikuja kujiongelea. Wacha nikwambie umaskini kitu kibaya. Amina. Lakini ni kitu kizuri cha kukutoa katika usingizi. Umaskini kitu kibaya sana. Lakini ni kizuri sana cha kukutoa katika usingizi. Maana unapokuwa maskini zaidi ndipo kazi zinakusonga ngumu ngumu na unakuwa unashindwa. Unachoka kiasi cha kwamba huwezi kumtafuta Mungu. Kisa umaskini. Lakini pambana uchoke. Niambie sasa hivi tungekuwa hapa tuko na manager watatu wanne. Yaani kazi yako ni kuzunguka tu MC sure. Sure. Kitoka ishi. Pip pip. Ingia. Una usingizi gani? Ni kitu gani kitakufanya kutafuta Mungu? Ungelikuwa hapa biashara zimesimama mzee, tunasikia ile ni Tutti Furnitures and Company Limited. Yeye anakuja, unasikia boss ameingia. Ametoka wapi? Ametoka ibada nyumbani. Boss ameingia? Ametoka ibada nyumbani. Unasikia mzee Karabu. Contractor mkubwa, wacha yule foreman, si yule foreman ulizoea. Contractor mkubwa ameingia. Amechelewa nyumbani, anafanya ibada. Si starehe za kuwatch, alikuwa ibada. Sababu kuna time. Hapo na time. Hajachoka. Amina. Kazi hazijampeleka kumtoa katika njia ya Mungu. Amina. Lakini shetani anajua hii mbinu ya kutuweka katika umaskini ili ung'ang'ane ukose kujua Mungu. Hiyo ni siri na kuibia leo. Ameijua hii. Ametuweka hapa. Kazi zetu sio hizi hizi. Hizi za kuumiza. Amina. Ndio baadaye ukija kushtuka hivi. Too late. Too late. Ndio watoto wamemaliza shule, basi unang'ang'ana huko mbio 60, 70. Uko mbio unataka kujenga. Amina. 60, 70 uko mbio unataka kujenga. Amina. Hii nyumba unaikaa starehe gani? Naomba Yesu, ingewezekana nikiwa kijana hivi niingie kwangu, nikae hapo nicheke, nilipe kwangu. Amina. Nikitoka hivi nasema niko kwangu, nisikie raha ya kuitwa baba. Kiwa kwangu. Yaani unang'ang'ana maisha, unajiuliza kwani wengine walifanya nini? Amina. Hapa katika kung'ang'ana, amina. Hapo tu. Amina. Na kuibia siri leo, hii mbinu shetani ameijua, anaitumia atuweke chini katika umaskini kiasi kwamba huwezi kuomba. Na shetani anajua mbio yako ambao anaweza kuishika ili akuweze ni maombi peke yake. Kuna kitu kingine anaweza kushika. Akishika maombi tu basi. Anajua atacheza na wewe, anaachilia network kidogo, anasema hii ni neema ya Mungu. Ndio maana nimepata 30,000 kwa dakika 3. Unazipata alafu inakaa tena inakauka. Yaani kuna ile furaha bado, nilipata 30, nitapata zingine sasa hizi zitakuja vizuri sana. Lakini ukipiga hesabu kwa ule muda ambao ulizipata na ule muda ambao umekuja kupata hizi zingine, ni kama ulikuwa unapata elfu, ni kama ulikuwa unapata 700 kila siku. Amina. Tuombe hii neema, amina. Tuamke, amina. Tuombe hii neema ya kutoka hapa chini, amina. Tutokeni, amina. Tuamkeni, amina. Tujue shetani anataka nini. Ana tactics za kuweka watu katika umaskini, amina, ili kwamba wasiweze kutafuta Mungu. Na huyu ndio Goliath, amina. Hao ndio wale watu 40, amina, ambao wamesema kwamba utaanguka, amina. Haleluya. Yaani unachapa kazi ukiamka hivi unasema kama maombi nitawezaje? Amina. Unapiga kazi ukifika nyumbani unasema kweli. Lakini niambie tu, mtu anazungukia pale, haombangi Mungu, atafutangi Mungu, yaani wewe huwezi kuipata hiyo. Unakuwa na Mungu. Yaani hatuwezi kuipata hiyo sisi. Hatuwezi kuipata kweli. Si zetu hizi. Ni zetu. Mimi najua ni zetu. Kwani watajiri wangapi wana maduka makubwa na hawana masomo? Sio hapo. Yaani tumeweka akili kama lazima, sababu sasa tulianguka katika masomo, sasa tuanguke tu. Tuanguke tu, acha tuvumilie hii magumu. Watu wangapi hawajasoma? Bill Gates amesoma mwenyewe tu, aliingia tu kwa kompyuta mwenyewe. Amina. Haleluya. Tung'ang'ane, amina. Hili jambo linahuzunisha hakika. Amina. Inahuzunisha kweli kweli. Amina. Inahuzunisha sana, amina. Shetani amejua mbinu ya kukamata wateule, amina. Tutoke tumjue sasa, amina. Tukamuondoke, amina. Sio kawaida. Mimi nishaona sio kawaida. Sio kawaida. Katika sense za roho sio kawaida. Nimeona watu zero, mtu zero. Yaani ajui hesabu, hesabu anafanyiwa. Anafanyiwa, anafanyiwa. Lakini ameshika Mungu tu katika kazi. Hapo na time na Mungu. Amina. Amina. Haya machache. Amina. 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 Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Wapi makofi kwa mnenaji?